Habari, mimi ni Lady Mwansasu wa Top TV Plus katika kipindi chako pendwa kabisa cha Bongo Movie. Nina mambo mazuri sana leo tutakaoenda kuyaona, lakini vile vile tuna mtu ambaye anafanya vizuri, anakuwepo nyuma ya kamera na kuna vitu vingi amevifanya. Amefanya tamthilia nyingi, nikizielezea zote nitakuwa ni mbinafsi. Hata tu nielezea ambayo imemfanya yeye kupata tunzo, ilimfanya ajulikane, ilimfanya aone amefanya kitu kizuri. Kwa atatuelezea kwenye movie ya Mateka ilikuwaje, alifanyeje na ilikuwaje mpaka akapata tunzo nchi ya nchi pamoja na nchi yetu. Leo tutakuwa naye, tutapiga naye story, tutamjua zaidi. Lakini dondo za chini tunaona ni anapenda mapenzi. So tutapata kujua vitu vingi, sifa za mwanamke yule ambaye anapenda mapenzi. Mimi ni Lady Mwansasu wa Top TV, endelea kutazama Top TV Plus na mimi Lady Mwansasu. Kama kawaida yangu huwa ninakuletea watu special kabisa ambao wanakaa nyuma ya kamera, wanajua vitu vingi, lakini wewe unaona tu kimetokea kitu fulani, kimetokea hiki, kimetokea hiki. Lakini mimi tu nilikuahidi kwamba nitakuwa nakuletea watu ambao hauwajui kabisa, lakini wanafanya vizuri. Karibu.
Asante sana.
Watanzania wanaona matukio yako, wanaona vitu vingi, wanatamani kujua jina lako ni nani na kazi yako pia, kwa sababu kazi yako imekuwa ni watu wachache sana wanafanya.
Jina langu naitwa Jafari Athumani, lakini jina ambalo nafahamika sana katika kazi naitwa Cheetah au Jeff. Mimi ni special makeup, yani ni masuala ya vidonda, kumbadilisha mtu, kumpachika ngozi bandia, lakini pia ni production design, yani kutengeneza seti, kubadilisha nyumba kuwa hospitali, kubadilisha hospitali kuwa nyumba hivyo.
Okay. Okay. Hawa ni watu ambao wanakaa nyuma kabisa ya kamera. Tunaona tu kidonda kimetokea, tunaona gorofa limebadilika limekuwa hospitali au gorofa limekuwa kituo cha polisi. Ndo hawa watu ambao wanafanya kazi kubwa sana, wanatumia akili nyingi sana kufanya vitu vyao, na kwa kuwa sisi tunakuwa tuwajui, tunadhani hawapo. Kwa hiyo niseme tu katika industries kuna mambo mengi sana katika Bongo Movie, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wengine wanafanya yawezekana hawaandikwi, lakini sasa hivi tunaona wako wachache sana. Kazi yako imekuwa ni ya kutisha kwa upande wa vidonda, kwamba tunaona sometime vile vidonda vinakuwa vya kutisha. Upande wako wewe, swala lako lipoje kwenye upande wa kutisha vidonda? Sisi tunaogopa, wewe vijawahi kukuogopesha au labda unaota sometime, labda mwenyewe unaweza ukafanya tukio fulani yaani ukaliota kwamba kikakutisha.
Kiukweli hapana. Mwanzo kidogo nilikuwepo, yani mwanzo kipindi naanza nilikuwa naogopa, lakini mpaka hapa nilipofikia sasa hivi napenda, yani naweza kuna picha zingine mimi na research hadi original matukio yale, yani labda mtu ajali zile injury, mtu kavunjika mguu, kwa naenda kwenye Google naanza kuangalia matukio ya kweli, labda mtu akipasuka mguu uliooza, vitu kama hivyo huwa naangalia.
Okay.
Kwa hiyo this time yani sihofii, hata nikiona cha reality hapo sishtuki, naona tu kawaida, kwa sababu kabisa yani,
Kabisa. Kwa sasa hivi wewe mshipa wa kuogopa huna.
hata kidogo.
Baba, una familia? Inamaanisha labda wewe hiki jamani, tuseme moyo sasa umekufa ganzi kwa sababu kile kitu nakitumia kila wakati.
Of course, na kwa sababu napenda sana, yani kila time mimi nawaza makeup tu wakati wote,
Kwa kila time unaanza vidonda tu baba.
wakati wote mimi nawaza kutengeneza kidonda
Na unapenda vidonda.
sana kupita maelezo kabisa.
Serious? Jamani, ili ni kubwa kuliko. Yaani kuna watu wanapenda kazi yao. Kama wewe unavyopenda kazi yako, basi kuna watu wengine pia wanapenda kazi yao. Tuje sasa kwenye upande wa changamoto, kwa sababu tumeona changamoto zinakuwa nyingi sana. Kwanza watu hawajui. Na pia tumezoea zamani kuona juice kuwekwa au tomato. Oe, tumezoea labda kuwekwa labda jini yule anapakwa majivu au poda. Changamoto ni nini?
Changamoto ni nyingi, hasa katika industry yetu na nchi yetu, ni product ambazo sisi tunatumia katika kutengeneza zile makeup. Product nyingi nchini hakuna, kwa hiyo ni mpaka uagizie nje ya nchi, sana sana Australia, Marekani, labda na China.
Mm.
ndio ambazo unaweza kupata. Kwa hiyo tunakuwa na wakati mgumu, vile vifaa huwaga vinauzwa bei sana katika kutengeneza hivyo vitu.
Mm.
Sasa industry yetu inakuwa ni ngumu kwa sababu mtu unaweza ukamtajia gharama ya kutengeneza iko kidonda, kutokana na nchi yetu ina joto sana na zile product ni gharama.
Mm.
Kwa hiyo ninavyoitumia katika project yako inabidi unilipe hela ambayo mimi kesho na kesho kutwa naweza nikaagizia tena product nyingine.
Mm.
Lakini sasa mtu unamtajia anaogopa, au anakwambia kama nitakulipa basi sitakuandika katika project yangu. Sasa maana kwa hiyo kama uandikwi watu hawawezi kukufahamu.
Eh, kwa sababu unabidi sasa hapo mnafanyaje?
Ndio sasa kuna wakati tunapunguza bei au kuna baadhi ya vitu mbadala.
Mm.
Yani kuna mbadala, unaweza gundi ile inauza kiasi fulani, so usitumie, sasa unatumia gundi za hapa. Sana hizo gundi wakati mwingine sio nzuri, kila mtu ana ngozi yake.
Mm, zinaleta madhara.
Unaweza ukatumia ukambabua mtu ngozi, au kuna damu unaweza ukatengeneza ikamchubua mtu, kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri
Okay, kwa pia changamoto nyingine kwa wasanii wenyewe sometimes wanawabania kwamba hawaoni uwepo wenu maproducer.
sana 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 sana. Yani hilo ni tatizo kubwa sana kwa producer.
Yes. Mm.
Haoni umuhimu wetu. Mtu ukimtajia gharama anaona nyingi. Kwa hiyo
Je, na tayari mlisha labda kwenda kulizungumza kwa uongozi, jamani, na sisi tunataka nafasi kwa sababu pia nyinyi ni watu muhimu sana kwenye sekta hizo, kwa sababu ili movie ikamilike lazima muwepo, na tunataka sasa hivi uhalisia ule uzamani wa kutaja Isyuka, tulikuwa tunaona Isyuka hii midamu nini mitomato sasa hivi hatutaki. Kwa sasa labda mshajaribu labda kujikusanya nyinyi wahusika, maana nikimzungumza labda wewe Shtuka, nani mwingine anaofanya hivyo vitu, na wafahamu wengi wengi, sio majina yamenitoka. Mshawahi kulizungumzia hilo swala mkajiweka group mkasema tulifikishe ili muwepo kwenye sehemu ya nyinyi pia kuwepo kugewa kipaumbele?
binafsi mimi sijawahi kwenda, ila nilishawahi kukutana na baadhi ya viongozi wa bodi ya filamu na kulikuwa kuna interview sehemu.
Mm,
Kwa hiyo baada ya ile interview nilizungumza nao.
mm, mm,
Lakini pia changamoto nyingine ambayo ni kubwa ni hizi TV station pamoja na hizi sehemu ambazo tunaenda kuuzia hizi movie zetu.
mm, mm.
Asilimia kubwa kumekuwa na tatizo ya upokeaji wa filamu za aina sisi ambao tunafanya sana special makeup.
Okay,
Sasa ile hata ukiwaambia wanasema ni sawa, lakini sasa pia wakiwaambia wa maproducer na wao ukienda kufanya kazi mtu anakulimit kwamba sitaki hapo, fanya hivi, fanya hivi.
punguza kidogo, kinatisha hivi.
Yaani mimi punguza kidogo sijui nini.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa haina maana ya mimi kuwepo.
Okay. Mm.
Ndio maana mtu sasa unaona bora tu nisugue tu, nipachue pachue pale, nipake pake tu vidamu tu kawaida tu. Basi kwa hawajichukulia serious hata ma producer wenyewe.
Okay. Okay, basi sasa hili nalo ni tatizo. Kwa tena hili sasa pia ni tatizo la Watanzania. Watanzania hawapendi vitu uhalisia, niseme sasa. Tushazoea kopi. Jamani Mtanzania, inapoonyeshwa movie mtu kapata ajali tuone ile ajali. Kweli naonaga watu wanastuka. Hata mimi sometime nastuka, lakini sasa ili tupate ukweli, tushazoea kudanganywa na nchi za jirani, zile Wahindi, Wafilipino, tunapenda shwa shwa shwa, eh?
Nje ya majirani kweli
Tukubali pia cha kwetu. Mi nadhani sasa pia hili ni tatizo la Watanzania, kwa sababu kama wahusika wanasema haziuziki, kwamba at least Watanzania hawazipokei, kwamba wanaogopa kidonda uhalisia.
wanaogopa.
Niseme tu Watanzania tubadilike, na tuwasupport kwa sababu ndio vijana. Yawezekana huyu leo kijana yuko hapa, kesho anaweza kawa mwanao ameenda, kwa sababu tunavyosoma tuna kusomea vitu vingi. Kwa hiyo lazima tubadilike tu na vitu vingi.
Sasa
Tuje kuongelea kwenye tasnia yetu ya films kwa upande wenu nyinyi, kazi gani ambayo ulifanya na ukapata kitu kikubwa zaidi, kwamba moja ikakujulisha, ni watu wakakujua sana kwa sababu umepata tunzo hivi? Tunatamani kwanza kujua ipi ambayo ilikusababisha kufika huko.
kazi yangu ambayo ilinipa mafanikio
Mm.
inaitwa Mateka.
Okay.
Ni kazi ambayo nilifanya na director anaitwa Tom Jones, producer alikuwa mshikaji fulani hivi.
Mm.
Kijana naye alikuwa hafanyi sana haya mambo, anaitwa Friday.
Mm.
Ndio kazi ambayo ilinifanya. Kipindi naenda kufanya ile kazi, kwanza mimi sikuwa kama nipo sasa hivi. Yaani sikuwa kama nilivyokuwa sasa katika ujuzi niliokuwa nao.
Mm.
Lakini director aliniamini sana.
Mm.
Mimi moyo wangu ulikuwa sijiamini kama naweza kufanya iko kitu kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ilikuwa ni filamu kubwa sana.
Mm.
Lakini tulipofika seti akawa ananiuliza kila kwenye tukio, unaweza kufanya makeup ya namna fulani?
Nikamwambia hiyo naweza, ya namna fulani naweza. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa naweza ndio kilikuwa kinaandikwa kwenye script au ndio tukio ambalo lilikuwa linatengenezwa. Kwa bahati nzuri nilifanya kwa nafasi yangu ile kazi na matokeo yalikuwa ni makubwa sana. Ni kazi ambayo ililipa tuzo hapa ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Ni Mateka.
Okay, ni Mateka. Tukitoa Mateka, kazi ulizofanya pia ambazo zinaonekana kwa watu ambazo pia zilikufanya mpaka sasa ukawepo.
Kazi nyingine ambayo nimefanya, kuna kazi filamu ndefu, kuna kazi inaitwa Mlinzi ya Isarito, kuna kazi Zahanati ile series nimefanya, na kuna short film kadhaa ambazo pia nimefanya, inaitwa Imekuwaje, namba 1 mpaka namba 4 nimezifanya.
Yes. Okay.
Nahisi ni kazi kama hizo tu ambazo nimezifanya. Nyingine ni sehemu tu ya kwenda kutoa msaada, lakini haikuwa permanent.
Okay, tuje kwa ulipaji sasa. Umezungumzia pia changamoto hivi, mabosi, mameneja. I know mameneja wenu ambao unahisi wanaweza wakafanya kitu cha tofauti. Unatamani nini mameneja wabadilike kwenye upande gani, kwenye upande wenu?
Yaani support ndio inayotakiwa. Alafu tuamue kufanya vitu vikubwa, kwa sababu hapa hapa tunasema hizi kibongobongo, mtu anasema hii damu nyingi, mtu kapasuka sijui nini, lakini filamu za nje watu wanaangalia na wanapenda hizo za kina Saw, wanapenda sijui Annabelle. Yaani kuna filamu nyingi ambazo mimi nazifuatilia za kutisha hapa Bongo watu wanapenda sana.
Da mazombi, watu wanaangalia mizombi kabisa, mtu mivampire watu wanaangalia kabisa.
Za mazombi, mivampire kabisa, mtu anakaa.
Sasa inakuwaje huku inakuwa hivi?
Lakini kibongo sasa ukifanya wewe ukipeleka anakwambia inatisha, umeweka damu nyingi. Lakini ni ukweli, mtu akigongwa na gari lazima damu zitapakaa nyingi.
Lazima sema tu, yeah.
Mtu akijikata lazima damu zitatoka nyingi. Kwa hiyo cha kwanza tu wa support na tuamue, watu wajitokeze kubadilika, kuamua filamu za namna hii zinatakiwa zifanyike katika nchi yetu ili watu waone development kwamba watu sasa hizi kwa wamebadilika, watu wanafanya filamu serious, kwa sababu huku mtaani jamii ya kitaani huku hawaoni vitu kama hivi.
Kubadilika.
Kwa wanaona tu bado Bongo Movie ni ile ile ya Tomato, ile ile ya kina Shumileta. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Wakati sasa hivi watu wamebadilika, mtu anaweza akakata mkono, mtu anaweza akaongezewa ngozi, jicho likaning'inia, chochote kinachotakiwa kufanyika kinaweza kufanyika.
Yes.
Kwa hiyo support sisi ambao tunafanya hivi vitu ili tuweze kuleta mabadiliko katika aina ya filamu hizo.
Okay.
Yes.
Okay, urafiki baina yenu nyinyi mnaofanya hayo mambo, hiyo connection ipo?
Kwanza kama Shtuka mimi ni my brother, yani na ni mtu ambaye ninamu-appreciate tangu namjua. Na ni mtu ambaye nimekaa naye, lakini kipindi hicho nilikuwa sifanyi hivyo vitu wala nilikuwa sina dream ya kuwa special makeup. Kwa ni mtu ambaye ninayemheshimu sana kupita watu wote ambao tuko katika
Kazi hii.
kazi hiyo. Namheshimu na ameni-inspire vitu vingi na bado naendelea kumwangalia kama my brother akiwa anafanya. Kuna Ochu Kiota naye ni my brother, taendelea kujifunza katika vile vitu ambavyo wanavyovifanya. Kwa hiyo connection tunayo kama watu wanaofanya hivyo vitu.
Sasa mshie kukaa, kwa sababu pia Shtuka nilishafanya na interview, jamani tulimsikia. Anatamani kwamba mujulikane na nyinyi, yani muwe crew moja. Kwa nini msiunde hapo hicho kitu? Mimi natamani. Unajua ninavyowaita, yani kuna kitu ambacho nakitamani kwamba na nyinyi Watanzania wawajue. Unajua Watanzania washazoea tu kumjua JB, sijui nani yule anaigiza, lakini kuna nyinyi ambao mnawafanyia vitu vikubwa mpaka JB kwa JB labda sijui mchawi mwanga kufika pale. Kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa, akili wanaumiza nyingi, mfahamike. Wazo lenu, kwa nini msikae kikundi chenu wote mkapeleka kwenye uongozi wenu wa Bongo Films?
Ni kweli, na iko kitu mara nyingi Shtuka nikikutana naye ndio waga anasema ni wazo lake, anatamani sana.
Anatamani sana.
Lakini sasa mimi naona njia rahisi ni kufanya kitu, sababu mnaweza mkaenda pale mkaongea, kila mtu akajulikana, huyu ana uwezo fulani, huyu ana uwezo fulani, sasa tutawasaidia. Lakini tukifanya kitu either filamu au tamasha au tukiandaa let's say audition ambayo tukatoa masomo au maonyesho fulani ya kwamba jamani, sisi ni watu fulani, tunafanya vitu fulani, watu wakaona pale live, tukawaalika baadhi ya watu wengi kuja kutazama.
Maonesho, masomo, yes.
Hiyo inahisi itakuwa ndo njia ya kuonesha sisi umoja wetu kwamba tunataka kufanya kitu cha namna fulani.
Okay.
Yes.
Basi mimi niseme tu yani mimi natamani tuashumu kwa sababu hivyo vitu ni vikubwa sana, kutengeneza mkono, kutengeneza kidole, yani unajikuta sasa, jamani hiki ni kidole kweli, yani kabisa unasema moyo mtu anapasuliwa.
Sana sana sana.
Ni mimi kwa upande wangu niseme tu mko vizuri. Ya, mko vizuri sana na natamani mfike mbali sana sana.
Asante sana. Asante sana.
Kitu gani unataka kuambia Watanzania kwa upande wako wewe?
Kitu ambacho natamani kuambia Watanzania, watu support na waamini kwamba watu wamekuja tofauti. Hasa sisi vijana ambao tunatengeneza hizi special makeup, tuna uwezo mkubwa kuliko. Yani mimi binafsi nafuatilia watu wengi sana wanaofanya hizi makeup, lakini katika Afrika Nigeria tu peke yake, let's say na Ghana ndo ambao wanatupiga mkono kwa level nilofikia mimi nikipata vifaa. Yaani ni Nigeria tu na Ghana. Lakini kwa zone ya East Africa hakuna.
Nyinyi mko juu.
Tuko juu vibaya sana. Yaani tuna uwezo mkubwa sana kama tutapata nafasi ya kufanya filamu za aina hiyo. Mimi nimefanya kazi kama mbili zipo YouTube katika account ya Bustani Films. Hizo kazi mimi nimejaribu, nimetengeneza utumbo wa binadamu humo ndani, nimetengeneza funza humo ndani,
Funza zinatembea?
no, azitembea, zimekuwa kama zimekufa, lakini kama kidonda kilichooza, kwa funza akiwa amebandikiwa mule ndani.
Ile okay. Serious, vifunza vidogo vidogo?
Na nyingine mtu anakula funza. Kwa tumejaribu na kwa stage nyingine iliyofikia hadi mende. Nimeshasoma, na kwa sababu tuna kazi tunaiandaa, mtu ataonyeshwa kabisa mtu anakula mende.
Inabidi zionekane.
Mtu ataonekana kwa mende anakula. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri. Yani mimi kila siku nasoma, na naposema napenda makeup, yani namaanisha sana.
Maana umenisua kusema hata uogopi, mshipa kuogopa ushaisha.
Sina kiukweli. Hapa yenyewe kichwani nawaza makeup.
Mimi tu nikwambie Mtanzania, kazi yako kubwa ni kusupport, na hawa vijana ambao wapo sasa hivi wanafanya vizuri, tupo nao kwa sababu wana vitu vingi, wana vitu vizuri, wana mambo mengi. So ukiwaona wa support, wanahitaji support yao, lakini pia tunatamani muwe na management.
Sawa, tutalifanyia kazi.
Yes, yani si mimi natamani utawala wenu uwe utawala wa Bongo Movie pia, kwa sababu tunaona kama Bongo Movie imekuwa na utawala kama matabaka tabaka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuzungumzie Mwana FA, yuko ameingia sasa kwenye bodi za la filamu, lakini pia kwa vijana unamzungumziaje kwa wewe, kwa upande wenu unahisi kipi afanye? Anaweza akawa anakusikia na yani ndio vitu ambavyo tunatamani kuvijua kwa nyinyi vijana, mmempokeaje kwa upande wenu?
Kikubwa kwanza tumemshukuru Mungu na tumemshukuru rais wetu kwa sababu vijana ndio taifa la leo. Sijui la leo, sijui la kesho, wanajua wenyewe. Lakini vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Ukiangalia hata kwenye industry zote vijana wametawala sana sasa hivi. Sana. Yaani wengi ambao wanafanya vitu vikubwa ni vijana. Ndio maana hata wewe leo mtangazaji lakini ni kijana. Kwa hiyo kijana pia kupewa jukumu fulani katika serikali tena kubwa, tena huyo kijana aliopewa ni mtu ambaye yuko katika industry ya sanaa, basi ni faraja kwetu. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni muombe waziri, naibu waziri Mwana FA atusikilize sana sisi vijana, na kwenye sanaa atupe nafasi.
Vijana. Kwenye upande wako ni sasa haswa.
Kwenye upande wetu pia sisi atupe nafasi na atuangalie kwa jicho la tatu kama sio la nne, kwa sababu tunaweza tukabadilisha hii zone ya East Africa na Tanzania ikawa namba 1 katika filamu.
Kwenye upande wa makeup.
Yani kwa sababu huku sisi bado, kwa hiyo inatakiwa Tanzania iwe namba 1, kwamba mtu akitoka huko au akisema anataka movie za kutisha anakuja Tanzania. Akitoka huko anataka movie za kutisha anakuja Tanzania.
Okay.
Yes.
Tusichokijua kutoka kwako ni nini? Kipi ambacho wanahisi wa Tanzania hawakijui ila wananiona tu tukitoa kwenye makeup?
Wasichokijua wa Tanzania, mimi ni mwigizaji mzuri sana kupita maelezo.
Serious?
Vibaya mno. Yaani Watanzania sasa hawajui, lakini ni mwigizaji mzuri sana sababu nilianzia huko kwenye uigizaji na makeup. Nahisi ni kipawa ambacho labda nilikuwa nacho nilikuwa sijui, kwa sababu mimi sijaanza muda mrefu na kadri ninavyofanya ndo nazidi kupenda. Lakini ni mwigizaji mzuri sana.
Kabisa.
Sana.
Nani unatamani ufanye naye movie? Tukija hapa kibongo bongo.
Kibongo bongo mtu ambaye nampenda sana na naamini katika uwezo wake ni Salim Ahmed Gabo Zigamba. Natamani sana kufanya kazi na yule brother kwa sababu ameni-inspire tangu nakuwa naangalia filamu zake. Ni mtu ambaye alinifanya kuangalia filamu nikalia. Kwa hiyo na appreciate na natamani nifanye naye kazi.
Okay, kwa kumalizia tutajie namba yako ya simu, Instagram unasema unatumia pia, na kitu gani ambacho unakitamani wa Tanzania wakijue.
Kwa kumalizia, mimi Instagram yangu natumia Cheetah Jeff au Jeff Cheetah. Facebook natumia Jeff Cheetah JR. Namba yangu ya simu WhatsApp ni 0718 83 99 39. Ya kawaida 0787 25 47 03. Watanzania na pia na YouTube channel ambayo nafanyia kazi zangu zinazoonyesha kule, inaitwa Bustani Films. Kwa hiyo nawakaribisha waende wakasubscribe kwa sababu kuna kazi nyingi na kubwa zinaenda kufanyika. Kitu kingine wa support nachokifanya, na uwezo mkubwa sana wa makeup, wa set designer, lakini pia ni mwigizaji mzuri sana.
Basi sawa, mimi sina la ziada, acha nimkaribishe kwenye grass. Tuone kwenye grass kutakuwa kuna mambo gani leo, na yeye kama yeye mzee wa vidonda atafanya kitu gani kwenye grass. Acha tu mimi niseme karibu kwenye muda wa grass.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Pesa na mwanamke unachagua nini? Nachagua mwanamke. Mwelezee sifa za mpenzi wako. Mpenzi wangu ni mrembo, mzuri, mpambanaji, mwanamke mvumilivu kuliko wanawake wote ambao nilishawahi kukutana nao. Ananijali, ananisifia kila wakati.
Nimejisikia la kumsifia mwanamke, lakini mwanamke yuko mmoja au wengi wengi?
Mmoja tu kwa kweli, mmoja.
Nikikwambia umtaje jina la nani?
Mtaje jina. Sasa tu wataanza kumtafuta.
Jamani, nataka niulize mmoja, lakini nikisema ataje jina atataja yule yule. Unaweza kukaa hapa station hapa na kwa kutaji wewe. Utajisikiaje? Niseme tu tuachane nao. Lakini ni Top Plus, wadhamini wangu wakubwa kabisa ni Zoa Zoa.
Wananifanya nivimbe, wananifanya nikae hapa. Kuwa soft kiasi hiki, mwili usiokuwa na madoa. Ni kwa sababu tu ya lotion ya Zoazoa inanifanya ning'ae, inanifanya nipendeze. Lakini leo nimesuka, nywele zangu ni ndefu zinapendeza. Ni kwa sababu tu ya mafuta ya nywele ya Zoazoa. Meno yangu mazuri, na harufu nzuri napoongea, naenda sehemu yoyote kwa kujiamini kwa sababu ya dawa ya meno ya Zoazoa ya wakubwa. Kuna dawa ya meno ndogo ya watoto, na maanisha ya lika ndogo, lakini pia kuna ya lika kubwa wakina sisi, inatufanya tuwe fantastic. So nikushauri tu wewe, endelea kutumia bidhaa za Zoazoa kwa sababu ziko kwa ajili yako. Mimi sina la ziada. Nilikuwa na mtu ambaye anatengeneza ni makeup, lakini vile vile amekwambia anaweza kubadilisha nyumba ikawa helicopter. Wewe sasa director, yawezekana uko huko hujui nani atakufanyia hivyo. Yupo hapa na ametoa namba zake za simu. Wewe ambao unataka kufanyiwa hayo mambo, kidonda hivi na hivi, makeup, yupo. Lakini anachosema anahitaji support zenu nyinyi wa Tanzania. Anahitaji sana. So nikwambie tu endelea kuangalia Top Plus TV na mimi ni Radio Mwansasu. Nikwambie kwa heri.